Naam, hospitali ya wilaya ya Mpeketoni katika kaunti ya Lamu sasa inatajwa kuwa mtego wa mauti. Hii ni kutokana na huduma duni zinazotolewa katika hospitali hiyo ambayo kwa sasa zinawatia hofu na wasiwasi wakazi wa eneo hilo ambao wanahofia kwamba wana daktari mmoja pekee na huenda basi watu wengi wakafariki kutokana na ukosefu wa huduma muhimu. Mwanahabari wetu Francis Otomo ana maelezo zaidi.
Tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu, marehemu George Kabashi alipumzishwa kando ya mwanawe wa umri wa miaka 2 katika shamba lao hapa Mpeketoni. Kabashi ambaye alikuwa afisa wa afya alifariki baada ya kuhusika katika ajali mbaya. Kifo chake katika hospitali hii ya Mpeketoni kimewafanya wengi kumulika vikali huduma katika hospitali hii.
Hivi sasa ilikuwa ilifika pahali kama wale walikuweko, hata akupelekwa x-ray, akifika moto umepotea, akirudi akirudishwa wodi moto nakuja, akipelekwa tena moto na katika, mpaka dakika ya mwisho akatuacha.
Yes, if we had electricity at the point, we had an X-ray being able to be done very early, ultrasound to be done very early, we would have weighed whether we would require to refer him immediately or to wait for some time to stabilize him before we referred him.
Tunapotembelea hospitali hii, taswira kama hii ndiyo inayotukaribisha. Kupotea mara kwa mara kwa umeme kumelemaza na hata kuhatarisha maisha zaidi ya watu 30,000 wanaotegemea hospitali hii.
Taking him to the X-ray department, he was forced to wait at the X-ray department for more than an hour since there was no electricity, and the electricity would come in and get disconnected again.
Na licha ya kaunti ya Lamu kupiga msasa baadhi ya huduma zinazotolewa, bado changamoto ni nyingi.
Wakati tunapojifungua tunasikitika sana, kwa sababu ikifikia ni mama amepatwa na shida ya kufanyiwa operesheni, inakuwa hata zile vifaa vya kumsaidia ili aweze kujifungua zinakuwa ni zina shida.
Katika chumba hiki duni, Daktari Samuel Kamami na wenzake wanapaita nyumbani. Kwa kuwa amri ya kutotoka nje bado haijabatilishwa, inawabidi kukita kambi mahala hapa usiku kucha, jambo ambalo linatiliwa shaka ikiwa wauguzi waliopo watabaki au kubanduka.
Okay, most of the times I'm forced to take hospital meals. I'm forced to take a shower in theater or in one of the bathrooms that is around that is not very clean. Yeah, so in order to prevent infections, I would like to stay away from theater, stop taking baths in the theater, but that is the only choice that I have.
Na kama inavyoonekana, changamoto hizi zimebaki kitendawili sugu kwa kaunti ya Lamu.
It is still a works in progress. And I again say we don't, my entire budget, 1.6 billion, that's the budget perhaps for Wajir for water department. Okay? So gentlemen, please put things into perspective.
Ilitarajiwa pakubwa kuwa mwanzo wa ugatuzi ungeimarisha na kuboresha hospitali kama hii ya Mpeketoni, lakini kama inavyojidhihirisha wazi ni kuwa hali inazidi kuzorota. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mpeketoni.